TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislam katika kipindi cha Rais TV Nurul Islam, TV ambayo mara kwa mara inakupa mafundisho na maelekezo ya wewe kutaka kutambua Uislamu wako. Uislamu ambao ikiwa utashikamana nao hapa duniani utafaulu na utakuwa na maisha yaliyokuwa bora mpaka kuingia ndani ya kaburi, na maisha ya kaburi yatakuwa mazuri, na baada ya kutoka ndani ya makaburi utapata kila ambacho alichokiandaa Allah kwa kuwalipa watenda mema. Ndugu yangu Muislam, tunaendelea na mada zetu ambazo zinazozungumzia maisha maalumu ya ibada ya hija. Katika siku yetu ya leo tutazungumzia umuhimu na nafasi ya ibada ya hija katika Uislamu. Umuhimu wa ibada ya hija katika Uislamu na nafasi ya ibada ya hija katika Uislamu. Kila ibada ina malengo yake, na kila ibada ina utaratibu wake, na kila ibada ina sehemu fulani inayomtoa mwanadamu na kumpeleka. Asli ya kila ibada aliyoiridhia Allah na akailazimisha wanadamu waitende, ina nafasi inayowatoa na ina nafasi inayowapeleka. Sasa kwa hiyo katika darsa letu ambalo tuko nalo ni kutazama nafasi ya hija katika Uislamu na umuhimu wa hija katika Uislamu. Allah tabaraka wa taala katika sura ya 3 Ali Imran aya ya 97, Allah tabaraka wa taala anasema: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Katika aya hii Allah tabaraka wa taala anaweka wazi na kutangazia umma. Anawatangaziaje? Allah tabaraka wa taala anasema walillahi ala nnas, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala amewajibishia watu, amewalazimisha watu wafanye hija, amewalazimisha watu wafanye hija, amewafaradhishia watu wafanye hija, waitembelee nyumba ya Al-Kaaba, waende wakafanye huko ibada kwa utaratibu na maelekezo watakayoelekezwa na dini yao tukufu ya Uislamu, dini ambayo inaongozwa na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu hao ambao waliofaradhishiwa ni watu gani? Man istataa ilayhi sabila, ni wale ambao watakayekuwa na uwezo, watakayekuwa na namna, Watakayekuwa na uwezo wa kufunga safari na kwenda huko, wakaenda huko paliyoko nyumba takatifu ya Allah, wale waliokuwa na uwezo wa kufunga safari na kwenda, wale waliokuwa na uwezo wa kuandaa yale wanayoyaandaa mpaka yakawawezesha wao kufikia kuifanya ibada hiyo. Maana yake Allah tabaraka wa taala amewalazimisha watu wote wale wenye uwezo, watu wote wale wenye kuweza kwenda Maka na wakafika Maka na wakafanya ibada kwa ulaini na utaratibu na mafanikio mema, wakafanya ibada bila tatizo la aina yoyote. Watu wenye uwezo kama vile huyo, Allah tabaraka wa taala amewalazimisha watake wasitaki wafanye ibada ya hija. Waman kafara, na yule atakayepinga, basi yule atakayepinga akaenda kinyume na amri ya Allah, maana yake ni kwamba kwenda hija ni amri ya Allah kwa wale watu wenye uwezo. Sasa wale watakayekuwa na uwezo wa kwenda Maka, wale watakayekuwa na uwezo wa kufanya ibada ya hija, wakawa na afya iliyokuwa njema na wakawa na uwezo wa kuwafikisha kule na wakafanya ibada bila kuwa na tatizo lolote, kisha wao wakapinga, wakakanusha amri hiyo ya Allah tabaraka wa taala, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakika Allah tabaraka wa taala si muhitaji anayewahitajia wa ulimwengu. Yeye ni tajiri wa matajiri, yeye yuko juu ya kila kitu. Kwa hivyo mwanadamu asidhani kwamba yeye kulazimishwa kwake kwenda Maka kutamzidishia Allah kitu fulani katika mamlaka yake. Hapana, Allah ni tajiri wa matajiri. Allah ni tajiri zaidi kuliko vyote vinayepatikana ulimwenguni. Allah hahitaji viliokuwa mikononi mwa wanadamu. Allah hahitaji viliokuwa miongoni mwa viumbe, bali viumbe vyote ndiyo vinahitaji kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo yoyote atakayepinga asidhani kwamba yeye kampunguzia Allah kitu fulani, asidhani kwamba yeye kamkomesha Allah, asidhani kwamba yeye amepingana na Allah. Hapana, Allah ni tajiri wa matajiri, Allah amejitosheleza, Allah ni muweza wa kila kitu, bali wanadamu ndiyo wanatamani kwa Allah na wanapiga magoti kwa Allah na wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kutokana na aya hii moja kwa moja inatuonesha umuhimu wa hija katika Uislamu. Umuhimu wa hija ni nini? Hija ni lazima kwa kila mwenye uwezo. Hija ni fardhi kwa kila Muislamu mwenye uwezo, atake asitake, lazima afanye ibada hiyo ya hija. Pia katika hadithi iliyopokelewa na Abdullahi ibn Umar radhiallahu anhuma, nayo pia inakuja kutuonesha umuhimu wa ibada ya hija. Na ninawaomba Waislamu wale waliebahatika wakaupata Uislamu, wale waliebahatika wakawa na uwezo, wale waliobahatika wakapata namna ya kwenda Maka, ebu wayasikilize haya maneno matukufu, maneno mazito ambayo yamepokelewa kutoka kwa Abdullahi ibn Umar radhiallahu anhuma, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala buniya alislam ala khamsin shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa hajjul baiti wa saumu Ramadan. Abdullah ibn Umar, Allah mridhie yeye na baba yake, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Buniya al-Islam ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Mambo matano ndiyo yameubebelea Uislamu. Uislamu wa mtu haukamiliki kama nguzo tano, aidha mambo matano hayakukamilika yakawa sawa, yakawa imara. Katika haya mambo tano pakikosekana jambo moja, basi yale mambo yanayobeba Uislamu yanakuwa yamepungua, na kama yamepungua, basi Uislamu wowote utakayoishi na nguzo zilizokuwa na upungufu, basi bila shaka na Uislamu huo utakuwa na upungufu, na utakapokuwa na upungufu utakuwa na madhara kwa yule aliyokuwa mwenye nao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hizo nguzo tano ambazo Uislamu umejengwa kwa hizo nguzo tano, ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah. Ya kwanza kabisa ni kushuhudia na kukubali na kutamka kuwa Allah ni mmoja wa pekee ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Maana yake nguzo ya kwanza kabisa inayoubebelea Uislamu, nguzo ya kwanza kabisa inayomtoa mtu kwenye ukafiri na kumpeleka kwenye Uislamu, nguzo ya kwanza kabisa inayomfanya mtu anakuwa Muislamu ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ni kushuhudia na kukubali ndani ya moyo na kutamka kwa ulimi kuwa Allah ni mmoja wa pekee ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na yeye ndiye mwenye kupanga sheria, na yeye ndiye mwenye kuamrisha, na yeye ndiye mwenye kukataza, na yeye ndiye mwenye kuhukumu, na yeye ndiye mwenye kuendesha na kila kitu. Wa anna Muhammadan Rasulullah, na kushuhudia na kukubali na kutamka kuwa Muhammadi ni mtume wa Allah, ametumwa na Allah kwa kuleta ujumbe, ametumwa na Allah kwa kuleta maamrisho, ametumwa na Allah kwa kuleta makatazo, ametumwa na Allah kwa kuwaonesha wanadamu yale mazuri ambayo ikiwa watayafanya yatawapa maisha mema, na kuwaonesha wanadamu yale mambo mabaya ambayo wakiyafanya yatawapa udhalili na kuwapa shida na kuwapa misukosuko katika maisha ya hapa duniani na maisha ya kaburini na maisha ya baadaye. Na haya Allah tabaraka wa taala ameyathibitisha ndani ya Qur'ani. Waman a'rada an dhikri, na yoyote yule atakayepuuzia ile yale maneno aliyokuja nayo Mtume Muhammad, ambayo ni nini? Ambayo ni Qur'an. Mtu akapuuzia maelekezo ya Qur'ani ambayo iliyemshukia Mtume, Mtume akaisomesha akaitangaza kwa wanadamu, kisha yule akapuuzia hiyo Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, bila shaka mtu huyu atakuwa na maisha mazito, atakuwa na maisha magumu, haya ambayo nayoyaona leo. Kwa nini watu wana maisha magumu? Kwa nini watu wana maisha mazito? Ni kwa sababu wamepoteza na wakapatia nyongo maamrisho yote ya Allah, wamezarau aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, amezarau maelekezo ya Mtume, amezarau mafundisho ya Mtume. Matokeo na majibu yake ndiyo haya maisha ambayo unayoyaona leo. Ndugu yangu Muislamu, na yoyote ambaye anayenisikia, atakayepuuza maneno ya Allah, akapuuza ushauri wa Allah, akapuuza maelekezo ya Allah, akapuuza kila yale ambaye aliyoamrishwa, basi atambue na aelewe kwamba maisha yake hapa duniani yatakuwa mazito, yatakuwa magumu, yatakuwa ya misukosuko, yatakuwa ya mabalaa, yatakuwa ni maisha ambayo mchana atauona ni usiku na usiku atauona ni mchana, kitamu atakiona kichungu na kichungu atakiona kitamu, yanayofaa ataona hayafai na yale yasiyofaa ataona yanafaa. Ndiyo haya maisha ambayo leo Unayaona tunaishi nayo. Watu wamepoteza maadili ya Uislamu, watu wamepoteza maelekezo ya Uislamu. Watu leo wanakuwa wanahalalisha visiyohalalika, watu leo wanakuwa wanaharamisha visiyoharamishwa. Maana yake kisiyoharamishwa ni kile ambacho Allah alichokihalalisha. Chochote ambacho Allah amekihalalisha, wewe mwanadamu kwa matakwa yako huwezi ukakiharamisha. Na kile ambacho Allah alichokiharamisha kwa matakwa yako wewe mwanadamu huwezi ukakihalalisha. Na utakapotaka kuchukua majukumu ya kuhalalisha alichokiharamisha Allah na kuharamisha alichokihalalisha Allah, basi jua kwamba wewe umesaini vita na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umeandaa vita na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na mtume wako na watu wema. Kwa hivyo kuwa tayari, na ninaamini vita ya Allah huwezi ukaishinda, vita ya mtume huwezi ukaishinda, vita ya kupigana na Uislamu huwezi ukaishinda. Ndiyo maana utawaona wale wote waliojifanya majabari kwa kupigana na sheria za Allah, kwa kupigana na sheria za mtume, kwa kupigana na mafundisho ya Uislamu, siku moja walijikuta wanaangukia pua, siku moja walijikuta wanaangukia kombo, na hakuna chochote ambacho walichofaidika, bali ilikuwa ni hasara. Na ndio maana tunawapa ujumbe wale wanajifanya kwamba ulimwengu ni wa kwao, wale wanajifanya kuhalalisha yasiyohalalika, wale wanajifanya kuharamisha yasiyoharamishwa, wamuokope Allah na watazame waliotangulia, waliokamata hiyo njia, mwisho wao ilikuwa nini? Hakuna mtawala atakayekuja mzidi Firauni. Firauni alipotaka kuleta fujo na Allah, yaliyomkuta mpaka leo tunamsoma. Na wewe mtawala, na wewe unayejifanya kwamba dunia ni ya kwako, badala ya kuhalalisha halali na kuharamisha haramu, unataka ulete ya kwako na mapendekezo yako na fikra zako katika huyu ulimwengu, basi elewa kwamba ukawia usikawii, ipo siku utaangukia pua na utajuta, na majuto kwako hayatakusaidia chochote. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu mpendwa, nguzo ya kwanza ya Uislamu na nguzo ya kwanza ambayo Uislamu ulijengewa kwayo ni kumkubali kuwa Allah ni mmoja wa pekee na kumkubali kuwa Muhammad ndiye mwalimu wa kufundisha na kuelekeza namna ambayo wanadamu wanaweza wakaishi na Mola wao. Wa iqami swala, na nguzo ya pili ambayo Uislamu unatembelea kwa nguzo hiyo baada ya kutoa shahada ni kusimamisha sala tano, ni kuswali mara tano kwa siku, usiku na mchana, sala tano ambazo Allah tabaraka wa taala amezifaradhisha ndani ya Qur'ani, swala ambazo amezifundisha Mtume ndani ya suna zake, sala ambazo zinazomtofautisha Muislamu na kafiri. Kwa maneno ya Bwana Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alfarqu bainana wa baina alkufri tarku salah, faman taraka salata mutaammidan faqad kafara bima unzila ala sayidina Muhammad. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka wazi, anasema tofauti ya Waislamu na makafiri ni sala. Anayeswali ndiyo Muislamu, asiyesali siyo Muislamu. Kwa hivyo swala ndiyo inayemjulisha Muislamu na swala ndiyo inayemtofautisha Muislamu na kafiri. Kwa hivyo muda wote ambao utakayekuwa huswali, basi hakuna tofauti ya wewe na kafiri. Na muda wowote wewe utakapokuwa unasimamisha swala, kwa hivyo wewe ni Muislamu. Kisha Mtume akasema, waman taraka salata mutaammidan, na yoyote ambaye atakayeiacha swala kwa maksudi. Maana yake kuna watu wanaacha swala kwa maksudi, hakuna sababu yoyote, na wala hakuna sababu ya mtu kuacha swala. Waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin, Amri ya Allah inasema, ewe mwanadamu, muabudu Mola wako mpaka mauti ya kufikia hali ya kuwa unaabudu. Mwanadamu hakupewa muda wa mapumziko katika ibada ya swala. Mwanadamu hakupewa muda wa udhuru katika ibada ya swala, na ndio maana utaona ibada ya swala ni ibada ambayo iliyohifadhiwa na ikapewa utaratibu aina mbalimbali. Wazima watakavyoswali, wagonjwa watakavyoswali, wasafiri watakavyoswali, wenye shida watakavyoswali, mpaka swala imewekewa utaratibu mpaka kufikia katika muda wa vita, watu wakiwa katika muda wa vita, namna ambayo wanayeweza kuswali. Maana yake ni kwamba ibada ya swala haina udhuru, ibada ya swala haina kupumzika, ibada ya swala haina samahani. Kuswali ni kuswali mpaka mauti ya kukute hali ya kuwa unaswali. Ndugu zangu Waislamu, mauti ya kukute hali ya kuwa unaswali. Kwa hivyo hii ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Nguzo ya tatu, wa itai zakat, na kutoa zaka. Zaka inatolewa katika kile ambacho Allah tabaraka wa taala aliyokupa kwa malengo fulani, kwa malengo maalum. Ikiwa kwamba utapewa kidogo, utatoa sadaka. Ikiwa utapewa cha kuinuka, utatoa zaka, zakatul mal. Na kama utapewa cha kuzidi, basi wewe utafunguliwa mlango mwingine unayeitwa mlango wa wakfu. Kwa hivyo mlango huyu wa wakfu ni kitu ambacho unakitazama ambacho kinaweza kikaleta faida katika Uislamu. Mfano, kujenga zahanati, kujenga masomo, kutoa ardhi na mambo mengine aina mbalimbali. Kwa hivyo hii ni nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu. Wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wa hajjul bait, na kuhiji. Kalimatu shahid, wa hajjul baiti, na kuhiji, kuitembelea nyumba takatifu ya Al-Kaaba, kwenda kufanya ibada, kuitembelea nyumba hiyo kwa malengo ya kwenda kufanya ibada, kwa malengo ya kwenda kutufu, kwa malengo ya kwenda kumsujudia Allah, kwa malengo ya kwenda kuona kumbukumbu na kuyaona mambo ambayo katika maisha yako ulikuwa haujayaona. Kwa sababu unapokwenda Maka, ukifika ndani ya hiyo nyumba, ndugu yangu Muislam, fihi ayatun bayinatun, ndani ya nyumba hiyo mna ishara, mna alama, mna mambo mengi ya miujiza, mambo makubwa makubwa ambayo yatakayokujulisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, hadithi hii ni muttafaqun alaihi, inatuonesha umuhimu wa Uislamu. Kwa hivyo moja kwa moja na tunapata katika hadithi hii kwamba hija ni moja katika nguzo tano za Uislamu, tena nguzo iliyokuwa na umuhimu, nguzo ambayo kila aliyokuwa na uwezo wa kwenda analazimishwa na Allah yende ili akaukomaze Uislamu wake na akauweke imara na akauweke katika mstari uliokuwa mkubwa. Hadithi ya pili, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala ya ayuha nnas qad farada Allahu alaykumul hajj fahujju. Mafunzo haya tunayapata kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema khatabana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yauman, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alituhutubia katika zile nyakati za maandalizi, katika zile nyakati za watu kujiandaa kwenda kufanya ibada ya hija. Faqala, kisha Mtume akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, Qad farada Allahu alaykumul hajj, bila shaka Allah tabaraka wa taala amewalazimisha, amewafaradhishieni ibada ya hija. Allah tabaraka wa taala amewalazimisheni ibada ya hija, amewatakeni mtake msitake mfanye ibada ya hija. Fahuju, basi nendeni mkahiji. Wale wenye uwezo wa kufunga safari, wale wenye uwezo wa kwenda huko, nendeni mkafanya ibada. Kwa nini twende? Kwa sababu Allah katufaradhishia, Allah katulazimisha twende. Na unapokwenda basi wewe unaitikia wito wa Allah, na Allah nafurahi, na Allah naridhia, na Allah naona kwamba wewe ni mja wake uliyekuwa mtiifu, mnyenyekevu, ambaye unayefuata utaratibu ambayo aliuweka Allah. Faqala rajulun, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwahutubia na kuambia watu Allah tabaraka wa taala, mmoja katika watu waliokuwa pale aliposikia akasema, akullu amin ya Rasulallah, je, ulazima huyu ambao Allah ametulazimisha ni kila mwaka ewe mtume wa Allah? Fasakata nabia sallallahu alaihi wasallama, mtume akakaa kimya. Sio kwamba mtume hakumsikia, mtume alimsikia, akakaa kimya. Hata qalaha thalathan, mpaka yule mtu yule akaendelea kukariri lile suala lake mara tatu. Maana yake akaendelea kuwa namuuliza, ya Rasulallah, ni kila mwaka? Ya Rasulallah, ni kila mwaka? Ya Rasulallah, ni kila mwaka? Akamuuliza neno hili, mtume anamsikia na anakaa kimya. Faqala sallallahu alayhi wasallama, yule jamaa alipoeneza lile neno kulikariri mara tatu, mtume akaona kwamba yule jamaa anaendelea na mtume anakaa kimya. Mwisho mtume akavunja ule ukimya akasema, lau qultu na'am la wajabat. Akamwambia yule aliyeuliza, wewe ambaye unaendelea kuuliza na mimi nimekaa kimya, lao ningelithubutu nikasema ndiyo, mngelazimika kila mwaka kuwa mnahiji. Maadamu nimekaa kimya, sio kila mwaka. Wala mastata'tum, na kama ningeitika ndiyo, mngelazimika kila mwaka mkawa mnahiji na wala msingeliweza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ibada ya hija ni ibada inayohitaji uwezo, na mwanadamu hawezi kuwa anapata uwezo miaka yote. Na katika mauwezo makubwa ni mambo mawili, ni afya na mali. Ni afya na mali za kukuwezesha kufunga safari ya kwenda huko. Sasa katika maisha ya mwanadamu inawezekana kuna mwaka unaweza ukapata hizo mali zikakuwezesha kwenda, lakini afya isikubali. Na inawezekana ukawa na afya, mali za kukupeleka kule zikawa huna. Kwa hivyo kukaa kimya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kumeleta faraja kwetu na kukaleta nusra kwetu ya kuonesha kwamba ibada ya hija ni ibada ya kufanya ambayo haifanywi kwa kila mwaka. Hapana, inaweza ikafanya kwa kila miaka, lakini hapana kwa kila mwaka. Kwa hivyo moja kwa moja tunapata tena faida kwa kuwatangazia Waislamu wajue kwamba hija ni ibada ambayo Allah tabaraka wa taala aliyowafaradhishia waja wake. Ni wajibu kwa waja wake kutekeleza ibada hiyo ya hija kama wasaa utakuwepo. Wa anhu aidan, na pia tunapata tena fundisho kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema pia suila nabiya sallallahu alayhi wasallam, siku moja aliulizwa Mtume, ayyul amali afdal, ni kazi gani iliyokuwa bora, ni ibada gani iliyokuwa bora?
Ni kazi gani ambayo mwanadamu anaweza kaifanya ikampatishia ubora uliokuwa mkubwa hapa duniani na kaburini na mpaka mbele ya Allah? Qala, Mtume akasema, imanun billahi wa rasulihi. Kazi bora kabisa ni kazi ya mwanadamu kumuamini Allah na mtume wake. Ukimuamini Allah ukweli wa kumuamini, na ukamuamini mtume ukweli wa kumuamini, na ukamuweka ndani ya roho yako, na ukamuweka ndani ya itikadi yako, na maisha yako yote ukayamkabidhi Allah, na maisha yako yote ukayamkabidhi Allah, na maelekezo yako ukayakabidhi mtume, ndiye akawa mwalimu wako wa kukuelekeza katika maisha yako. Basi jua kwamba tendo hili la kumuamini Allah, ukweli wa kumuamini, na kufuata sheria zake, na kuacha makatazo yake, na kumwamini mtume ukweli wa kumwamini, na kumfanya kuwa ndiyo dira na ndiyo mwalimu na ndiyo muongozo wa maisha yako, ni ibada iliyokuwa bora kabisa zaidi ya ibada zote. Qila, ikasema tena, thumma madha ya Rasulallah, akaulizwa tena mtume baada ya kumwamini Allah na mtume, kisha ibada gani iliyokuwa bora ambayo mtu anaweza kaifanya tena? Qala, mtume akasema, aljihadu fi sabilillah, ni watu kupigana katika njia ya Allah, ni watu kuhakikisha wanatoa vikwazo vyote duniani vinayesababisha watu hawapati neno la Allah, ni watu kufanya jitihada za kuondoa vikwazo vyote ambavyo ni vikwazo la neno la Allah kuto kuwafikia watu. Maana yake duniani unaposema jihadi, jihadi ni kufanya jitihada ya kuhakikisha dini ya Allah inasonga mbele, ni kufanya jitihada ya kuhakikisha neno la Allah linatambaa duniani, ni kuhakikisha unakata njia zote na kutoa vikwazo vyote ambavyo vinasababisha neno la Allah linaziwiwa. Maana yake kuna watu wasiotaka Qur'ani itajwe duniani, kuna watu wasiotaka sheria za Qur'ani zifanye kazi, kuna watu wasiotaka maneno ya mtume yafanye kazi, kuna watu wasiotaka haki izagae duniani. Kwa hivyo wewe unashughulika na watu kama vile hawa kwa kuwapiga vita, vita ya maneno, kwa kuwapiga vita, vita ya nguvu, kwa kuwapiga vita, na ikiwezekana hata damu yako ukakubali ikamwaika, mpaka mali yako ukakubali ikapotea, kwa kutoa vikwazo na kuwapiga vita wale wote ambao wanayesababisha dini ya Allah haizagai, aidha Qur'ani haizagai wala haifanyi kazi. Aljihadu fi sabilillah, kufanya jitihada katika njia ya Allah ya kuzagaza dini na kuzagaza sheria za Allah na kuzagaza Qur'ani ni katika kazi zilizokuwa kubwa zisizokuwa na mfano katika kazi za hapa duniani. Ndugu yangu Muislamu, dini inatukanwa, dini inadhoofishwa, dini inakebehewa, Qur'ani inatukanwa, Qur'ani inachanwa, macho yako yanaona. Wewe ni kijana mwenye nguvu, wewe ni kijana ambaye uwezo uko nao, una uwezo wa kusema, una uwezo wa kuziwia, unakaa kimya. Elewa kwamba wewe utahukumiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mabaya yanatangazwa duniani, una mdomo wa kusema, unakaa kimya, una mkono wa kuziwia, unakaa kimya, utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, man raa minkum munkaran, yoyote miongoni mwenu atakayeona jambo la kuchukiza, jambo baya, jambo chafu, jambo ambalo Allah halipendi na mtume wake, faliyughayiruhu biyadihi, basi kama ana uwezo wa mkono, basi aliziwie kwa mkono wake, ilo jambo libaya lisidhihirike wala lisionekane. Fa in lam yastati, na kama hawezi, fabilisanihi, basi aseme. Ndiyo haya leo yako duniani, ushoga unazagazwa na wale wanayejifanya dunia kuwa ni ya kwao. Waislam tunasema Mambo haya ni haramu. Waislamu tunasema mambo haya hayafai, ya wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana. Haya mambo hatukubaliani nayo, ambayo yako yanafanywa duniani. Wanaweka vizingiti, wasiokubaliana nayo nchi hizo hazitopewa misaada. Waislamu tunatangaza hadharani na tunasema afadhali tufe na njaa, afadhali twende kaburini kuliko kupokea misaada ya hao ambao wanaodhalilisha utu wa ubinadamu, wanaodhalilisha ubinadamu kwa wanaume kwa wanaume kuoana na wanawake kwa wanawake kuoana, minyama kuoa wanadamu na wanadamu kuoa minyama. Tunasema kwamba haya mambo tunayapinga, wala hatukubaliani nayo, na tuko tayari kufa na kutoka duniani kinyume na haya mambo. Haya mambo hatukubaliani nayo kamwe kamwe. Na wale wanayoyaunga mkono wayaunge mkono, lakini wajue kwamba sisi Waislamu hatukubaliani nayo, na tunatangazia ulimwengu kwamba tutayapinga mpaka mwisho wa maisha yetu, na tuko tayari kufa na kwenda kaburini kuliko kupasisha haya mambo yafanyike machoni mwetu, yafanyike kunako ardhi. Tunayakana, tunayakana, na hatutoungana na yoyote yule ambaye aliyokuwa na fikra za kuweza kukubaliana na haya na kuungana nayo. Na yoyote ambaye atakayejiita Muislamu akaungana na makafiri hawa, akaungana na maadui hawa, maadui wa Qur'ani na Sunna, naye pia tunamtangazia vita na tutampiga vita kwa hali ya aina yoyote. Akiwa na uwezo atatutoa duniani, na tukiwa na uwezo tutamtoa duniani. Na huyu ndiyo msimamo wetu usiobadilika kwa haya machafu ambayo yanayotendeka duniani. Thumma qila, kisha akaambiwa Mtume tena, thumma madha, kisha nini? Qala, Mtume akasema hajjun mabrur, hija iliyokubaliwa iliyokuwa safi ni ibada iliyokuwa kubwa, ibada isiyokuwa na mchezo wa aina yoyote. Kisha Mtume akasema hajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna, hija iliyokuwa safi kabisa, ibada ya hija iliyosaliwa ndani ya pesa ya halali na ikasaliwa kwa elimu na ikasaliwa kwa utaratibu maalumu na ikasaliwa kwa kufata misingi ya Qur'ani na Sunna, hija hii haina malipo ya aina yoyote, bali malipo yake ni kuingia ndani ya pepo, na tunamuomba Allah turuzuku pepo hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, moja kwa moja kwa yule Muislamu ambaye anayenisikiliza amekushaona kwamba hija ina nafasi kubwa katika Uislamu. Hija ina nafasi kubwa kwa kumuingiza mwanadamu ndani ya pepo. Hija ina nafasi kubwa kwa kumtoa mwanadamu ndani ya moto. Hija ni ibada iliyokuwa kubwa, yenye faida na yenye mambo yaliyokuwa makubwa. Tunawaomba kila waliokuwa na uwezo waandae wakafanya ibada ya hija, watapata matunda yaliyokuwa mema hapa duniani na kaburini na akhera. Tukutane mara nyingine na Nurul Islam Rais TV. Uendelee kuwa unafuata vipindi vyetu kwa maelekezo ambayo utakayoelekezwa na wataalamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.